Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vifo na maambukizi mapya vyaendelea kuligubika bara la Afrika huku mamlaka zikitafuta njia za kudhibiti virusi vya korona. Hispania yafikisha idadi ya watu 10,000 waliopoteza maisha kutokana na virusi vya korona huku ulimwengu ukitafuta suluhu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo na uchambuzi kuhusu janga la korona. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Watu duniani kote wanafanya kila wawezalo kuepuka na kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Tunafahamu sasa fika kuwa tunahitaji kusalia majumbani kwetu na kutoka pale tu ikiwa tumelazimika kufanya hivyo. Tunafahamu pia tunatakiwa kujaribu kuepuka kugusa macho, pua au mdomo, pia kuosha mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka kwa muda wa usiopungua sekunde 20. Naam, Zambia imetangaza kifo cha kwanza kilichotokana na korona huku idadi ya watu waliokutwa na virusi hivyo ikipanda hadi watu 39. Nchini Afrika Kusini, katika jiji la Johannesburg, kituo kimoja cha afya kimefungwa baada ya muuguzi kukutwa na virusi vya korona. Je, hali ikoje Afrika Mashariki? Mwandishi wetu Sammy Awami amekuwa akifuatilia hali ya mambo katika eneo hilo. Sami.
Ya Salim, hapa Tanzania kwa mfano, tukianza leo hii, chama cha madaktari kimeiomba serikali kuboresha mazingira yao ya kufanyia kazi. Wameomba kwa mfano wapate vifaa ambavyo vitawasaidia kuwa salama wanapofanya shughuli zao, lakini pia wameomba vituo vya afya kupunguza wagonjwa kama vile wanaoumwa kisukari na vitu kama hivi hapo, kwa sababu wagonjwa kama hawa wanakuwa katika hatari zaidi ya kuambukizwa na virusi hivi vya korona. Lakini mbali na hivyo, idadi ya wagonjwa imebaki kuwa ile ile ya watu 20, na hii ikijumlisha mtu mmoja ambaye amefariki na wengine wawili ambao wamepata nafuu. Lakini serikali pia inafuatilia watu wengine kama 500 hivi ambao walikuwa wamegusana au kwa namna moja au nyingine na wagonjwa ambao wamethibitika. Tukihamia nchini Kenya leo hii wametangaza kwamba wamepata fedha kiasi cha dola milioni 50, na waziri wa serikali ya Kenya anasema kwamba fedha hizi zitawasaidia sana kununua vifaa vya kupigana, kutoa matibabu kwa wagonjwa hawa walioambukizwa virusi vya korona, lakini pia kununua vifaa vingine kama vile vitakasa mikono, lakini pia na mask za usoni na vitu kama hivyo hapo. Lakini mbali na msaada huu wa fedha ambao utasaidia kwa kiasi kikubwa mapambano haya, wametangaza pia vifo vya watu wawili, ambapo si habari njema sana. Lakini zaidi ni kwamba idadi ya wagonjwa nchini Kenya imeongezeka na sasa tunaambiwa kwamba imepanda hadi kufikia 110 baada ya watu 29 kuthibitika leo hii kuwa na maambukizi hayo, 28 wakiwa ni Wakenya, lakini mmoja akiwa ni Mkongo. Na tukihamia nchini Rwanda sasa. Rwanda, Rais Kagame, Paul Kagame ametangaza siku 15 zaidi za watu kukaa majumbani kwa sababu inaonekana maambukizi bado yanaendelea. Hadi hii leo tayari walikuwa na watu 82. Kwa hivyo kwa sababu maambukizi yanaonekana kuongezeka, wameamua kuongeza siku za watu kubaki ndani ili kuhakikisha kwamba maambukizi hayaongezeki zaidi. Lakini pia tunaambiwa kwamba mahakama imeagiza kwamba mahabusu au watuhumiwa ambao wameshikiliwa na polisi kwa makosa madogo madogo tu basi waachiwe ili kwamba kuhakikisha kwamba maambukizi hayasambai sana. Tukihamia nchini Afrika ya Kusini, Afrika ya Kusini bado inaonekana kuwa na maambukizi mengi zaidi. Mpaka leo walikuwa na wagonjwa 1300 karibu na 8. Sasa hii ni idadi kubwa zaidi ya maambukizi barani kote Afrika, lakini wanaendelea na kupima watu wengi zaidi kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanapatikana na maambukizi haya basi wanapata tiba kabla ugonjwa haujasambaa sana. Lakini jitihada hizi zikiendelea, kumekuwa na mvutano kuhusiana na namna ya kupunguza mikusanyiko na mizunguko ya watu. Serikali ilitoa agizo kwamba sasa sigara na uuzaji wa sigara na pombe vitasimamishwa, kitu ambacho kimeibua mjadala mkubwa sasa, na hata Wanasera mbalimbali na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali wamejitokeza na kusema hii si sahihi. Kwanza kwa sababu hii ndio njia pekee ambayo watu walikuwa wanaburudika, labda kukaa ndani, lakini pia wanasema walio na hatari zaidi ya kuambukizwa kwa sababu ya sigara na pombe ni matajiri ambao wanakwenda kununua vitu katika maduka makubwa haya yajulikanayo kama supermarket. Kwa hivyo huko wanapata maambukizi mengi zaidi, lakini wanasema pia hawa matajiri wao wameshajikusanyia sigara pamoja hata na pombe kwa muda mrefu, wakati ambapo watu wenye kipato cha chini wao wanakwenda kununua katika maduka madogo madogo tu ambako hakuna msongamano mkubwa sana wa watu. Kwa hivyo pamekuwa na mvutano hapo, ikiwa upigwaji marufuku wa uuzaji wa vileo pamoja na sigara ikiwa uwepo au ubatilishwe. Lakini tukimalizia na nchini Mozambique kwenyewe bunge limepitisha ile amri ambayo ilitangazwa na rais kwamba hali ya hatari, na hali ya hatari maana yake ni kwamba inalazimisha watu kukaa katika karantini kwa siku 14 huku wakiangalia maambukizi yanaendaje na ikiwa hatua zaidi ziweze kuchukuliwa kwa ajili ya kudhibiti usambaaji wa maambukizi haya ya virusi vya corona.
Naam. Sammy Awami, shukran sana kwa muktasari huo wa kinachoendelea katika eneo hilo la Afrika Mashariki na Kati. Tukisalia barani Afrika, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliana na milipuko mingi ya maradhi kwa wakati mmoja. Mlipuko mbaya zaidi nchini humo wa Ebola, mlipuko wa mbaya kuonekana wa surua, na sasa mlipuko wa virusi hivi vya korona ambao ulianzia nchini China miezi michache iliyopita.
Cheers. Have a good evening.
Taifa hili limejifunza nini kutokana na mlipuko yote hii na itawasaidia vipi kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19? Esther Kahumbi anatusimulia.
Ndiyo taswira ya mlipuko: marufuku ya kutangamana, karantini, barakoa. Taswira geni na ya kubabaisha kwa mataifa mengi, lakini siyo DRC. Kwa zaidi ya miongo minne imekuwa ikipambana na Ebola, maradhi hatari ya kuvuja damu. Na kuna mtu mmoja ambaye amekuwa mstari wa mbele kupigana na karibu kila mlipuko, na sasa anakabiliana na COVID-19.
Et nous tenons donc à vous dire
Tunataka kuwaambia kuwa msingi wa vita hivi ni ushahidi wa kisayansi na uzoefu wa miaka mingi. Ushindi utakuwa matunda ya ushirikiano wa raia wote wa DRC. Ni vigumu kuvishinda vita dhidi ya COVID bila jamii kuhusika.
Ni somo kutoka kwa juhudi zinazoendelea za kudhibiti mlipuko wa Ebola ambao ndio mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa DRC. Imani potofu na habari za uongo zilisababisha hali ya kutoaminiana kati ya wahudumu wa afya na wakazi. Kuangamiza habari hizo ndio ilikuwa njia ya kudhibiti maradhi hayo, lakini pia kuwafuatilia waliotangamana na wagonjwa, kuwatafuta waliotoroka pamoja na wale ambao huenda waliwaambukiza. Ndiyo namna ambayo mlipuko wa sasa umedhibitiwa. Ukisafiri Goma, salamu ni namna hii. Hakuna kusalimiana tena kwa mkono, ila kwa njia ambayo sasa wanaiita Ebola. Japo yanafanana, maradhi haya siyo sawa. COVID-19 sio kali kama Ebola, lakini inasambazwa kwa urahisi zaidi.
Parce que cette épidémie, elle vient du dehors, elle n'est pas autochtone, c'est une épidémie étrangère.
Mlipuko huu umetoka ng'ambo, sio hapa.
Par contre, les autres épidémies que nous avons, c'est des épidémies autochtones, c'est-à-dire ça sortait de chez nous et nous savions comment les gérer du point de vue de notre culture.
Milipuko mingine imetoka hapa na tunajua namna ya kudhibiti kulingana na tamaduni zetu, lakini huu umesafirishwa kuja hapa na una mambo mengi ya kuzingatia.
Mais celle-ci, c'est une maladie importée, il y a des dimensions multiculturelles qui interviennent.
COVID-19 tayari imesambaa katika mikoa minne ya DRC. Nchi hii inakutwa na janga hili wakati mfumo wake wa afya umedhoofika. Lakini miaka mingi ya kutaabika huenda ikawa ya faida katika kukabiliana nalo. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata zima la korona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Kuna taarifa nyingi pale kwa lugha ya Kiswahili kuhusiana na sakata na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yanaangazia zaidi sakata na janga la virusi vya korona. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, katika matangazo haya yanayoangazia zaidi mlipuko wa virusi vya korona. Huku dunia ikiendelea kupambana na COVID-19, mataifa mengi yamekuwa yakitoa taarifa zake kuhusu maambukizi na takwimu za vifo vya korona. Mpaka sasa idadi ya vifo inaongezeka na kuna karibu maambukizi ya watu milioni 1 duniani kote. Kati yao watu 200,000 wameweza kupona, karibu watu 50,000 wamekufa kutokana na virusi hivyo duniani kote. Uhispania ambayo ni ya pili kwa idadi ya vifo zaidi duniani baada ya Italia imetangaza kuwa watu 950 wamepoteza maisha katika muda wa siku moja, hii ikiwa ndio idadi kubwa zaidi duniani ya watu kufariki katika kipindi cha siku moja. Ugonjwa huu umesababisha vifo vya watu 10,000 nchini Hispania. Italia ndio bado ina idadi kubwa zaidi ya vifo, zaidi ya watu 13,000 wamepoteza maisha. Watu 727 wamefariki dunia katika muda wa saa 24. Watu sasa wanaweza kutoka nje kwa matembezi mafupi baada ya wiki tatu za kutotoka nje. Lakini Marekani ambayo ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi duniani imefika hali nyingine ngumu. Imethibitishwa kwamba zaidi ya watu 5,000 akiwemo mtoto mchanga wa wiki 6 sasa wamefariki dunia. Ujenzi wa hospitali unaendelea kwani imethibitishwa kuna maambukizi zaidi ya watu 216,000. Urusi pia imetangaza idadi kubwa ya siku kwa siku moja ya maambukizi mapya, maambukizi 3,500, vifo vikiwa 30. Tahadhari ambazo zinapaswa kuchukuliwa ni miongoni mwa mengine ni kuepuka kupata virusi na kueneza, ni kuosha mikono na hata kupeana nafasi ya karibu mita 2 kati ya mtu na mtu. Mkurugenzi mkuu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa nchini China amekosoa raia wa Marekani na Ulaya kwa kutovaa barakoa, na sasa shirika la afya duniani WHO na wataalamu wengine wa afya wanatathmini ikiwa watu wote tunapaswa kuvaa barakoa kama njia ya kudhibiti kuenea kwa virusi. Wazir Khamsin anatuarifu zaidi.
Ukipiga chafya inafika umbali gani? Na barakoa itasaidia kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona? Utafiti unaonyesha maambukizi yanaweza kufika mbali zaidi ya ilivyodhaniwa awali. Sasa washauri katika shirika la afya duniani wanachambua taarifa hizi kwa makini. Barakoa zimekuwa maarufu sana kote duniani, katika maduka eneo la California na hata kwa polisi wanaoshika doria nchini Ufaransa. Hadi kufikia sasa, shauri ni kuwa watu wasio wagonjwa hawazihitaji, isipokuwa kama wanamhudumia mgonjwa wa virusi hivi. Huenda maelekezo yakabadilika.
Huenda ikawa kuvaa barakoa ikawa njia mwafaka zaidi kuliko hata kukaa mbali na mtu, iwapo tu barakoa hiyo itavaliwa kwa njia inayofaa na watu hawajiletei maambukizi wanapovua barakoa hiyo kwa kugusa sehemu zingine ambazo huenda zikawa na virusi.
Baadhi ya maeneo nchini Ujerumani yanataka watu washurutishwe kuvaa barakoa wanapotoka nje. Ni hatua mwafaka, ila wataalamu wanasema kuwa barakoa hazimhakikishii mtu usalama thabiti. Nchini Austria, maduka makubwa yatalazimisha wateja wote kuvaa barakoa. Wataalamu wa afya wanasema lazima zivaliwe kwa njia sahihi, na fauka ya yote hayo, usafi lazima uzingatiwe, wakisisitiza kipaumbele cha kuwa na mikono iliyo safi kila wakati. Viwanda vya kutengeneza nguo mjini Rome sasa vinatengeneza barakoa kwa wingi, lakini wasiwasi ni kuwa iwapo kila mtu duniani atang'ang'ania barakoa, itakuwa vigumu kwa wahudumu wa afya kupata bidhaa hii muhimu. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, wakati nchi nyingi duniani zimefungia raia wake ndani kutokana na ugonjwa wa COVID-19, teknolojia na mitandao ya kijamii inatumika kwa kiasi kikubwa kusaidia watu ambao wamejitenga wenyewe. Hapa Uingereza, mtandao mzima wa jamii zilizojisajili kutumia teknolojia ya mawasiliano kwa mtandao wa internet zimejitokeza kujaribu kusaidia maeneo yao. Zawadi Machibya anatueleza zaidi.
Katika kukabiliana na janga la virusi vya korona, watu nchini Uingereza sasa wanatakiwa kukaa nyumbani au kujitenga kabisa, hasa ikiwa wako kwenye makundi ya watu walio hatarini kuambukizwa. Lakini kujitenga huko kunakuja na changamoto zake, kuanzia kupata mahitaji muhimu hadi kuhitaji kujiangalia afya ya kiakili. Zimeibuka jamii za kusaidiana mtandaoni kwa sasa zikijaribu kusaidia baadhi ya matatizo yanayojitokeza katika jamii. Huu ni mtandao ujulikanao kama COVID-19 Mutual Aid Network. Kila ilipo pini hapa ni kundi la kijamii kimakazi likiahidi kusaidia watu waliojitenga kutokana na COVID-19 katika eneo lake. Amini usiamini, yameibuka hivi ndani ya siku chache tu.
I'm so surprised at how much it's grown since then.
Nimeshangazwa sana na jinsi ilivyokuwa ghafla.
Yeah, now I think there's more than 7,000 or 8,000 local people involved, and every single ward in London seems to be joined by a WhatsApp group where to volunteer or connect with other people who need help.
Sasa nadhani lina watu zaidi ya 7,000 au 8,000 wakazi wa eneo hili wanaohusika, na kila eneo la London linaonekana limeingizwa katika kundi la WhatsApp ambako watu wanaotaka kujitolea au kujiunga na watu wengine wanaohitaji msaada.
So it's phenomenal.
Ni ajabu sana.
Zaidi ya WhatsApp, makundi yanatumia fursa nyingine kama kurasa za nyaraka za Google, karatasi na fomu kujikusanya na kuunda miundombinu ya kupata wanaojitolea kokote waliko, ikiwa makundi yatataka kuwafikia watu ambao pengine hawahitaji msaada kutumia mtandao. Katika eneo hili la makazi katikati mwa London, kundi la wenyeji hapa linasambaza vipeperushi kila nyumba, likiweka mahitaji katika milango ya watu au mtu wa kuzungumza naye tu kidogo kumtia moyo.
Nadhani wakati huu ni wa kutisha na ni wa wasiwasi sana, lakini nadhani njia bora ni kwa kila mtu kuungana, na ni namna nzuri ya kumjua na kumtambua jirani yako wakati huu ambao tunafungiwa katika maeneo yetu.
Kundi kubwa zaidi liko wazi kuonyesha kuwa wao si wataalamu wa afya wala si maafisa rasmi wa mashirika ya kiraia. Ni juhudi tu za jamii kujitolea kujaribu kusaidia kidogo wanayoweza kufanya. Lakini huu ni wema ambao wengine wanaweza kujifunza.
Nadhani bado kidogo inahitaji uangalifu na ni hatari wakati mwingine, kwa sababu watu wanaweza kupata ujumbe usio sahihi, na kidogo tunahangaikia na hilo pia. Baadhi ya taarifa si sahihi na kuna taarifa za uongo zinasambazwa ambazo hazisaidii.
Licha ya kuwa na upande wa taarifa hasi wa mitandao ya kijamii, inaonekana wanaojitolea wanatoa habari njema kwa jamii zao. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Haya ni matangazo yanayoangazia virusi vya korona. Jina langu ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Salim Kikeke. Tutupie macho habari nyingine ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la ndege la British Airways linatarajiwa kutangaza kuwasimamisha kazi wafanyakazi 36,000 hadi wakati mlipuko wa korona utakapomalizika. Shirika hilo linatarajiwa kutangaza kuwa asilimia 80 ya wahudumu wa ndege na wahandisi pamoja na wafanyakazi katika makao makuu ya shirika hilo. Hata hivyo, nafasi zao zitasalia. Sehemu ya mishahara yao huenda ikalipwa na serikali. Kumekuwa na ongezeko la idadi ya watu wanaosajili kupata usaidizi wa serikali kwa sababu ya kukosa ajira kufuatia athari za mlipuko wa korona nchini Marekani. Idadi ya sasa ni watu milioni 6.6, zaidi maradufu ya idadi ya wiki iliyopita. Kabla ya mlipuko huu kulikuwa na kuikuta Marekani dhidi ya watu wapya walitakiwa usaidizi ikiwa chini ya 700,000 kila wiki. Na maporomoko ya maji ya Victoria yameanza kupata uhai tena baada ya kiangazi kusini mwa Afrika kusababisha maji yake kukauka. Maji sasa yamepita viwango vya kawaida baada ya mvua kunyesha katika eneo la mto Zambezi. Hata hivyo, watu hawataruhusiwa kutalii eneo hilo kwa sababu ya mlipuko wa korona. Naam, wakati huu ambapo kuna wasiwasi mkubwa kuhusu virusi vya COVID-19, wafanyakazi wengi wa afya hapa Uingereza hawajapimwa, japo kuna madaktari kadhaa na wauguzi ambao wameambukizwa. Hii ni kwa sababu ya upungufu wa vifaa vya kupima na kuwapa kipaumbele wagonjwa mahututi na wale ambao wana magonjwa sugu. Tunaungana sasa na Dr. Hamza ambaye ni daktari hapa Uingereza. Yeye alipata kuugua na sasa ameweza kupata nafuu. Karibu sana Dr. Hamza. Kwa kipindi cha wiki 4 umekuwa ndani, hutoki nje, baada ya kupata dalili za ugonjwa wa COVID-19. Ulihisi vipi hasa siku ya kwanza na ukawa na wasiwasi kwamba pengine hii ni corona?
Nashukuru sana kwa kujumuika nanyi katika kipindi hichi. Mimi nilikuwa na dalili zote ambazo zinazungumziwa na wataalamu wa afya. Ni pamoja na kupata homa kali, kifua kikavu, unakuwa na makohozi, maumivu kwenye kifua, pamoja kuumwa mbavu, mwili wote kuuma, na unakuwa una kitandani na unakuwa unachoka sana.
Na
Jinsi hali ilivyoendelea ilifikia mpaka nikawa nakohoa damu.
una maambukizi hayo nadhani ulipata ukiwa kazini au katika shughuli zako tu?
Kwa kweli ni vigumu kwa sababu nilikuwa naenda kazini na tumia usafiri wa kawaida ambao tunaita public transport, napanda treni na mabasi.
na napita sehemu nyingi kufika nyumbani, kwa hiyo siwezi kujua, ingawa baadhi ya wafanyakazi wenzangu waliambiwa waende kwenye kujitenga isolation, nilivyoambiwa. Sasa sijui kama nimechukua kazini au nimechukua njiani.
Mm. Na ulivyohisi hizo dalili ulipelekwa hospitali au uliambiwa ukae nyumbani? Hatua gani zilichukuliwa?
Tuliweza kupiga namba ambayo inaitwa 111. Wakatushauri wakasema kama hauko serious sana, hizo unazotiki box unavyoongea ni dalili za corona, lakini hupaswi kwenda hospitali. Na nilivyoongea kazini kwangu ni kwamba inabidi niwe nyumbani kwa muda zaidi ya wiki 2. Halafu ya pili, siwezi kupimwa kwa sababu sasa hivi vipimo ni watu walioko mstari wa mbele kwenye emergency na pamoja na wagonjwa mahututi.
Mm.
Kwa wanaenda hospitali ni wagonjwa ambao hawawezi kupumua na wana magonjwa sugu kama ulikuwa umezungumza mwanzo.
Mm. Sasa umetumia dawa gani mpaka kupata nafuu? Sasa unaweza kuzungumza na sisi?
Dawa nilizotumia ni za kupunguza makali au zile dalili kama kukohoa, maumivu. Kwa kweli nilikuwa nashauri watumia watu Panadol au paracetamol nilikuwa natumia, na dawa za kupunguza kukereketwa koo kama hizo za allergy tunaita antihistamine, na dawa zingine zilikuwa ni za kwetu za kinyumbani.
Mm.
Pamoja na hiyo mnasema watu wengi wanaongea tangawizi, malimao, nimekuwa nakula matunda mengi, na kwa kweli ukubwa wa ugonjwa huna ladha ya chakula wala usikii harufu ya chakula. Kwa hiyo vitu kama haya machungwa na matunda ambayo wazungu wanaita citrus yamesaidia sana, na njia nyingine za kienyeji ambazo kama muda unaruhusu labda ningezitaja haraka haraka ni pamoja na kusukutua na maji ya moto ya chumvi, kujisteam na maji ya ule mvuke, moja kutumia dawa.
Mm. Aha. Lakini hiyo Dr. Hamza, hiyo ni katika kutibu dalili ambazo unazo, sio kwamba ndio tiba ya corona.
Kwa kweli ninavyoweza kuwaambia watu wote ambao wanasikiliza habari hii, hakuna tiba ya virusi vya aina yoyote, hata ukiondoa hii corona, na hakuna dawa yoyote mpaka sasa hivi inatibu. Na siwashauri watu wajaribu hata kula hizo wanazoambiwa chloroquine, kwa sababu hazijafanyiwa utafiti na zinaweza kuleta madhara.
Mm.
Haya ambao wanayapost kwenye hizi nani mitandao ya kijamii kwamba tumia hiki na hiki, yanaweza yakawa na madhara wasipofanya nani kuwa waangalifu.
Mm. Na kwa kifupi kabisa Dr. Hamza, uko tayari sasa hivi kurudi kazini au umeambiwaje?
Bado sijisikii vizuri na nasikia nachoka, pengine mapafu yalikuwa yameathirika kidogo, kwa hiyo najisikia bado kuna koa mbalimbali na ile kuchoka.
Naam, nashukuru sana Dr. Hamza Hassan, huyo daktari wa hapa Uingereza, akizungumza nasi moja kwa moja kutoka nyumbani kwake hapa hapa London. Naam, usikose kuungana nasi basi kesho muda na wakati kama huu kuweza kutizama hali ilivyo duniani kote kuhusiana na janga hili la corona. Mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na kutakieni usiku mwema. Alamsiki.